Mwana HAS_BILLION, naomba nikupitishe kwenye kurasa za magazeti, kurasa ambazo zimepewa kipaumbele kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi, weekend nyingine tena mpya. Leo kwenye kurasa mbalimbali za magazeti tuna habari kadhaa ambazo zimeweza kupewa vipaumbele. Na kwa kwanza, of course, nitaanza na gazeti la Tanzania Daima, ambapo habari kubwa zaidi inasema askofu amshauri na ashauri maandamano nchi nzima. Ni maandamano aina gani? Avitaka vyama vya siasa kutumia sikukuu ya Sabasaba kudai tume huru, mgombea binafsi, awasihi pia wananchi wawe moja kati ya watu ambao watavaa nguo nyeupe. Nchambi apigwa faini milioni 23, anusurika kuelekea jela. Uraisi Zanzibar imekuwa ni ngoma nzito, lakini pia Simba vs Mwadui ni kisasi. Leo nadhani mwana HAS_BILLION utakuwa miongoni mwa watu ambao utasikiliza habari hiyo live kabisa. Nitakuwa naisogeza mahususi kwa ajili ya wewe. Bernard Morrison anasema sio mkubwa kuliko Yanga. No, yani kiburi chake, mambo yake, mfahamu ya kwamba sio mkubwa kuliko timu ya Yanga Sports Club. Lakini pia Uhuru anasema naibu waziri aanika rekodi mpya ya JPM kwa wenye ulemavu. Amezidi kufanya mambo makubwa zaidi kama ambavyo unaweza ukawa unajionea. Wolper azungumzia ishu ya ubabe. Habari zote kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru upande wa nyuma wanasema Zainabu Telack atoa msimamo wa Mwadui FC. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Wema Sepetu, lakini pia kuna habari zingine ambazo ni habari picha zinaonesha pia watu maarufu kama ambavyo unaweza ukawa unajionea. Gazeti la Nipashe wanasema kilio katiba mpya, LHRC yataka kufufuliwa mchakato, yadai kuna umuhimu wa Watanzania. Lakini pia wanaharakati wachambua utendaji bunge la Jamhuri, mwanamke jitosa uraisi Zanzibar, wafikia watu 13. Gazeti la Mwananchi, vigogo zaidi CCM wajitosa mbio za urais Zanzibar, wanne CUF wajitosa kuwania urais Zanzibar pia. Polisi yachunguza madai ya askofu kunyweshwa sumu, kurasa wa 5. Magufuli awafuta kazi Mrisho Gambo mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa Arusha. Gazeti la Habari Leo wanasema JPM tumedhamiria kuibadilisha Tanzania. Mbunge wa Kishapu alipa shilingi milioni 22.5 akwepa jela. Profesa Mbawara mwanamke wa kwanza ajitosa urais Zanzibar. Vyama vya siasa vya onywa kushirikiana kinyemera. Gazeti la Mtanzania urais Zanzibar patashika. Magufuli atua da baada miezi mitatu. Ndugai, baadhi ya wabunge walikuwa ni wavuta bangi na watu wa dawa za kulevya. Lakini Mwanaspoti wanasema siku 4 za umafia wa Yanga. Afe kipa afe beki tunao hao. Kotei huyo anatua tena. Ndani unaambiwa Mwalimu Kashasha na Edo mamilioni kuipandisha Gwambina VPL. Ni moja kati ya habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa gazeti la Mwanasports. Na kwa upande wa nyuma, upande wa gazeti la Mwanasports unaambiwa ni mtego huu, Pogba auba katika miezi mitatu ya pressure Ulaya. Pogba auba katika miezi mitatu ya pressure huko Ulaya. Nimekusomea dondoo za magazetini kuanzia gazeti la Mwanasports, gazeti la Mtanzania, gazeti la Habari Leo, Mwananchi, Nipashe, Uhuru, gazeti la Uhuru, gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa nyuma na gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa mbele. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION ili endelee pia kujipatia update nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.